Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Bwana ametuajalia tena hata tuweze kushiriki pamoja neno la Mungu kupitia kwa njia hii. Ni furaha kwamba Bwana ametulinda, ametutunza sisi sote, na ndio maana bado hata leo tunayo pumzi, tunaweza tukamwambia Bwana kwamba anastahili, anatosha, anaweza, maana ni kweli ametuwezesha. Kwa hivyo tuna sababu zote za kumpatia Bwana utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hatutachukua muda mrefu, tunataka tuangalie neno la Mungu ili lipate kututia moyo na kutusaidia katika kipindi hiki. Nataka tusome toka kitabu cha Yoshua mlango wa 6, Yoshua mlango wa 6 tuanzie mstari wa 15 hadi wa 17. Yoshua mlango ni wa 6 kuanzia mstari wa 15 hadi 17. Anasema, ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema wakati wa mapambazuko, wakazunguka mji vivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo walizunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walizipiga tarumbeta. Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahab yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Wacheni tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya andiko lako ambalo tumelisoma katika mchana huu wa leo. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba tunapopitia tukilitafakari, kapate kunena nasi, kapate kutuonesha mapenzi yako yalivyo. Roho Mtakatifu katubariki, katuinue kwa utukufu wa jina lako. Asante ni kwa sababu naenda kutenda mema, maana ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Amen.
Amen.
Basi nataka tuzungumze kuhusu the appointed time, yaani wakati mtimilifu, wakati wa sawa, wakati unapotimia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ule kweli ni kwamba kila kitu kina wakati wake, na wakati ukifika, kila kilichoamriwa kikatimie kwa ule wakati ni lazima kitendeke. Katika Biblia kuna mengi ambayo yamenenwa, katika unabii kuna mengi ambayo yametajwa miaka mingi iliyopita, yakilenga katika siku zetu hizi ambazo tumo, na polepole tumeanza kuyaona yakifanyika, na hivyo yanadhihirisha kwamba huu ndio ule wakati uliotabiriwa, huu ndio ule wakati ulionenwa kwamba mambo haya yangetimia. Kwa hivyo yanatendeka kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika mchana huu wa leo, kulingana na maandiko ambayo tumesoma hapa, inazungumzia juu ya wakati wana wa Israeli walipokuwa wamevuka tu mto Yordani wakitaka kuingia katika nchi yao ya Kanaani, na wakawa mbele yao wanakabiliana na mji mmoja ulioitwa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ndio ulikuwa ni mji wa kwanza ambao wangeuteka, na tayari malaika wa Bwana alikuwa amezungumza akimwelezea Yoshua ya kwamba Hakika mji huu ulio mbele yenu tayari nimekwisha kuwapa. Ukisoma huo mlango wa 6 vifungu hivyo vya mwanzo vinasema hivyo. Wanasema hivi kuanzia ule mstari wa kwanza. Basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku sita na fanya hivi siku sita. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtazunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini mbele pale pale, na hao watu watapanda kila mtu kuelekea mbele kuukabili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tayari hapa tunaona Mungu alikuwa amemhakikishia Yoshua na wana wa Israeli ya kwamba mji huu wa Yeriko tayari nimekwisha kuwakabidhi mikononi, nimekwisha kuwapa, mji huu ni wenu.
Amen.
Ila ni kwamba bado mji huu ulikuwa umekaliwa na watu ndani yake, na pia ulikuwa umezungukwa na kuta nzito ambazo hawangeingia tu hivi hivi, lakini ilikuwa ni mpaka ukuta ubomoke, maana ulikuwa umefungwa. Biblia imesema mji huu ulikuwa umefungwa kabisa, yaani kuta zilikuwa zimezunguka na malango ya mji huu yakawa yamefungwa, maana watu wa Yeriko walikuwa wamesikia juu ya habari za wana wa Israeli na matendo makuu ambayo Mungu alikuwa ameyatenda wakiwa safarini humo jangwani miaka mingi walipoanza safari yao kutoka Misri kuingia Kanaani. Kwa hivyo matendo yale makuu ya Mungu yakawatishia sana hawa watu waliposikia kwamba wana wa Israeli wanavuka tu hapa ng'ambo ya mto Yordani, wakaingiwa na hofu kubwa, wakawa hawajui watafanya nini. Wakaona haya, hawa watu wamekuja watatumaliza. Wakaonelea wafanye nini? Wajifungie katika mji ule na wakae humo ndani. Hakukuwa na yule alikuwa anaingia wala aliyekuwa akitoka. Wakajifungia kwa hofu, maana waliwahofu wana wa Mungu wakiwa wanakuja kuchukua mali zao. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kweli ya kwamba hawa wana wa Israeli walikuwa ni waingie na wamiliki, na kuta zilikuwa zimesimama mbele yao na malango yakawa yamefungwa. Mji huu wamepewa, ni kweli haki ya kuumiliki wanayo, lakini bado haujaingia mikononi mwana, bado umefungwa mbele zao. Kwa hivyo wakawa na mzigo na jukumu la kwamba waende na wauteke, lakini Mungu akawapatia njia, akawapatia masharti ya vile ambavyo wangeweza kuingia katika mji huu. Akawa Mungu amemwambia Yoshua awaambie hao makuhani kwamba wangechukua matarumbeta 7 na makuhani 7 wakaweze kuyashikilia matarumbeta wale, kisha wakawachukua wengine watakaobeba lile sanduku la agano watakaoenda mbele ya hao watu. Kisha akawa wamewaambia na wengine nao wataweza kushika pembe zile za kondoo waume, nao watakuwa wakizipiga. Na sheria ikawa ni kwamba kadri wanavyoenda kumiliki mji huu, watakwenda watauzunguka mji ule mara moja kwa siku kwa siku 6. Na kisha kwa siku ile ya 7 ikawa sheria ni kwamba watauzunguka ule mji mara 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuelewe maneno haya kwa sababu hapa tumeona ya kwamba kulingana na mistari tuliyosoma ya kwamba basi Kweli kweli, wakati ule ulipofika, walipoanza kuzunguka, tunaambiwa ya kwamba wale wengine walikuwa wameambiwa wasiseme chochote, wasipige kelele, lakini wazunguke tu ule mji, wanyamaze vile vile wakiuzunguka mji, maana wakati wa kupiga kelele ulikuwa bado, maana wakati wa kupaza sauti ulikuwa bado, lakini hata wakati wa kupiga kelele na wa kushangilia ulikuwa bado. Kwa hivyo kulikuwa na kipindi ambacho Mungu alitaka ya kwamba hawa watu wakakielewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaona tunaposoma ni kwamba ni kweli walizunguka mara moja, mara ya pili, mara ya tatu katika hizo siku moja moja, wakamaliza siku sita, na siku ya saba ikawabidi wazunguke mara saba kama ilivyokuwa wameamriwa. Haya tayari kama labda ingekuwa ni sisi, tungekuwa tumefika mahali pa kusema toka tulipoanza, yani sasa hivi tutakuwa tukizunguka tu bure hivi. Kwani yani sasa yani tumeambiwa tuzunguke kwa nini? Yani wengine wetu tungesikia kusinywa, tungesikia kuchoka na tukasikia kuviacha, kwa sababu tunaona vyachukua muda. Ndivyo ilivyo sisi wanadamu tulivyo, ya kwamba mara nyingi hasa hasa tukiwa tuna shida twatamani zituondokee tayari sasa hivi, leo leo hii. Kama unaumwa, ukiomba unatamani upone saa ile ile, kwa sababu ni kweli una shida, unasikia kuumia, lakini kumbe kuna wakati ulioamriwa na Bwana kwa kila jambo. Haleluya! Na ni vizuri tuelewe mambo haya, maana usije ukavunjika moyo mahali fulani ukaona mbona toka nilipoanza kuomba mbona sijaona tofauti, mbona toka nilipookoka niliambiwa sijui itakuwaje, na mbona bado sijaona mimi kinifanyikia.
Amen.
Yani kwa nini? Yani ukawa una mashaka, una wasiwasi juu ya kama wokovu ni kweli au si kweli. Nataka nikuhakikishie wokovu ni kweli kabisa, na kila kitu kimeamriwa kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na uwezekano ya kwamba hata bila ya kuzunguka ule mji mara moja hiyo wakaweze kuingia na wakamiliki. Kulikuwa na uwezo kabisa ya kwamba mara moja ile waliozunguka ule ukuta, Mungu afanye kazi na ukuta uporomoke waingie. Lakini kwa nini Mungu akasema mtafanya hivyo mara ya kwanza, siku ya kwanza, mara ya pili, siku ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka ya sita, halafu kisha hiyo ya saba mtazunguka mara saba? Yani kwa nini? Nataka niwaambie hivi watu wa Mungu, ya kwamba hali hizi zinapokuja katika maisha yetu zinakuja zikichunguza na kupima imani zetu. Je, katika hali hii twaweza kumtumainia Mungu? Je, twaweza kuamini kwamba Mungu anaweza kututoa katika majanga haya? Je, tunaamini ya kwamba Mungu anaweza kutushindania? Na je, tunaweza kumwamini kwa yote aliyotuambia? Maana ikiwa mpaka siku saba ni kwa nini ya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie ni kwa sababu anatamani kuona kama kweli kweli moyo wako unamwamini. Je, moyo wako unamtegemea? Je, moyo wako unatambua ya kwamba yeye yu pamoja nawe na anakushughulikia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wenzetu hawa wakazunguka siku hizo sita na ya saba wakazunguka mara saba, na wakati ulipofika, wakati ulioamriwa ulipofika, wale makuhani wakaambiwa sasa pigeni hizo tarumbeta kwa nguvu, na wale wengine nao wakaambiwa haya, sasa pazeni sauti zenu, maana wakati ulioamriwa wa wao kupokea ushindi wao, wa wao kumiliki mji ule ulikuwa umetimia. Haleluya! Kwa hivyo wakapaza sauti zao, wakapiga kelele za shangwe na wakamshangaa Mungu, kwa sababu kadri walivyofuata maagizo hayo yote, wakashangaa kuona kuta za Yeriko bila kuguswa na mtu zikaanguka, maana Mungu mwenyewe alikuwa anazishughulikia, kwa kuwa yeye Mungu ni mwaminifu katika agano lake, na kwamba kila anachotamani kukifanya anaweza kukifanya. Anaweza kukifanya leo, anaweza kukifanya Kesho, anaweza kukifanya mwaka ujao, yaani ni kulingana na vile apendavyo yeye mwenyewe. Mimi nimesikia mara nyingine kuwasikitikia watu ambao katika kipindi hiki cha janga hili la korona wakawa wanasema wale wachungaji ambao wamekuwa wakiombea watu wakiwaponya wako wapi? Mbona hawaombei hii korona ikatoka? Ni kweli wanaponya hawa? Je, ni kweli kweli wakiombea watu wanaponya? Mbona hawaponi sasa? Nataka nikwambia hivi, sisi ni watumishi wa Mungu na tunatenda kulingana na Mungu anayotuagiza. Kazi ya kuponya, kazi ya kuporomosha ukuta si yetu, ni yake, na anafanya kwa mapenzi yake na kwa kusudi lake na kwa wakati wake. Kwa hivyo letu sisi ni kuomba, letu ni kufanya kile tulichoamriwa, na tutakapofanya hivyo Mungu naye anachukua sehemu yake, anatenda. Haleluya. Kwa hivyo hiyo sisi haitubabaishi wala haitushangazi, maana tunapomuomba tunamwamini na kwa wakati wake anatenda. Nataka nikwambie, kwa wakati ulioamriwa hata wewe utapokea muujiza wako tu pasipo wewe kukata tamaa. Maana kama hawa wenzetu wangevunjika moyo na wakakata tamaa, wakasema mara mbili mara tatu, asi tumechoka bwana, kama hatafanya asifanye, kama yaani tungekuwa na sababu za kuona wachana naye, tumedanganyika sisi. Mungu ni mwaminifu katika agano lake. Mungu anataka sana kutenda mapenzi yake, na mapenzi yake Mungu kwetu sisi ni mema. Haleluya. Kwa hivyo iliwabidi wafuate mwongozo, wafuate utaratibu na maagizo waliopewa. Ilikuwa wakati mkamilifu wa wao kupokea nchi ile, hata ingawa ilikuwa iko katika ahadi, wameahidiwa ya kwamba nchi hii tayari imewapa. Iliwabidi wakae siku 7 na wauzunguke huo mji siku 6 mara moja moja, na siku 7 na mara 7 katika siku ya 7, maana ndio wakati uliokuwa umeamriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba kuna kila kitu kina wakati ulioamriwa. Kwa hivyo hata sasa hivi kuna mfano mwingine katika Biblia, kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Ili wacha tu tusome pia hiyo nayo. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 41 mpaka 46. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 41 hadi 46. Inasema hivi: Naye Eliya akawaambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara 7. Ikawa mara ya 7 akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu, na upepo ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya nayo yanatuonesha wakati ambapo tayari mtumishi wa Mungu Eliya alikuwa amezungumza na watu na mfalme huyu Ahabu, kwa sababu Watu walikuwa wamegeuka upande, wanamwabudu Mungu kinusunusu, huku wanataka kuabudu sanamu, huku wanataka kumwabudu Mungu wa kweli Jehova, na wakawa yani wako katika hali ambazo hawaeleweki. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Eliya akaenda na akawaambia, nyinyi mtasumbuka katika mawazo mawili mawili mpaka lini? Ikiwa Baali wenu ndiye Mungu, basi mwabuduni yeye, na kama Mungu wangu ndiye Mungu Jehova, basi tumwabudu yeye. Na akawaambia, nataka basi tufanye hivi ili tuthibitishe Mungu wa kweli ni yupi. Akawaambia waandae dhabihu ambayo wangeenda wakapeana kule mlima wa Karmeli, wao wawe na fahari wao na madhabahu zao, watoe dhabihu ile, na yeye naye Eliya akapate kutengeneza madhabahu yake na pia kutoa dhabihu yake ile, na Mungu yule ambaye angeweza kushusha moto kupitia kwa maombi yale kiasi cha kuteketeza ile dhabihu iliyowekwa katika madhabahu zile, basi huyo awe ndiye Mungu ambaye angepata kuabudiwa. Maana alikuwa tayari hapo nyuma ametangaza ya kwamba kwa sababu ya kule kutoamini kwao, kwa sababu ya mioyo yao migumu, mvua ingefungika kwa miaka 3.5, kusiwe na mvua katika nchi ile. Na kweli hivyo ndivyo ilivyofanyika. Watu wakawa wamesumbuka na njaa na kiu na maji hakuna. Watu wakawa wanakufa, mifugo inakufa kwa sababu ya kiu, hakukuwa na maji, na kwa sababu ya njaa. Lakini wakati huu akawa mtumishi wa Mungu anawaambia ya kwamba hebu njoni tuthibitishe, kwani nyinyi mtakaa mkiwa na shingo ngumu mpaka lini? Basi waliandaa dhabihu zile na wakaenda wakatoa dhabihu zile, na kadri Biblia inavyoeleza ni kwamba wale waliokuwa wakimtumikia Baali wakaweza kuomba Mungu wao, wakaomba wakaomba wakaomba, wakajikatakata kutoka asubuhi mpaka mchana, hakuna kitu kinafanyika, maana Mungu wao hakuwa Mungu, ilikuwa ni sanamu. Lakini Eliya baada ya kuwaacha wasumbuke hivyo, akawaambia sasa, nafikiri tumewapatia muda wa kutosha, mpeni nafasi sasa tuweze kumwita Mungu wetu, naye kama akijibu kwa moto, basi huyo ndio tutakayemwabudu. Basi tunaona katika neno la Mungu ya kwamba kweli kweli Eliya akaandaa madhabahu, akaweka sadaka ile iliyokuwa imeteketezwe pale, wakaagiza maji yamiminwe juu ya dhabihu ile na kuni zilizokuwa zimepangwa. Halafu akaanza kumwita Mungu, Mungu wa kweli, na Biblia inasema moto ukashuka kutoka mbinguni ukachoma na kuangamiza zile dhabihu ambazo zilikuwa zimeandaliwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ninayoyazungumza ni mambo ambayo yanathibitisha baadaye ya kwamba Mungu ni Mungu wa kweli na anasikia na anatenda mambo kulingana na wakati wake. Hapa tuliposoma tunaonyeshwa sasa wakati baada ya kuwa wamethibitisha hivyo Mungu wao ni Mungu yupi. Eliya akawa anamwambia huyo Ahabu, hebu nenda ukale unywe, kwa sababu ninasikia sauti ya mvua kubwa inakuja, nenda ufanye haraka, kula kunywa. Halafu yeye akapanda mlima wa Karmeli ili aende aombe. Biblia linasema wakati akiomba aliinamisha kichwa chake chini hata magotini, na baadaye akawa anamwambia mtumishi wake, nenda uangalie kwa upande wa baharini kama utaona kitu gani. Biblia inasema wakati wa kwanza huyo alipoenda akasema hakuna kitu, sijaona kitu chochote. Mtumishi wa Mungu Eliya akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, akamwambia huyu mtu, nenda tena ukaangalia hata mara 6 na hata ya 7. Na Biblia inasema aliporudi kutazama kule baharini kwa mara ile ya 7, akaona dalili ya wingu ambalo lilikuwa limeonekana, wingu dogo tu jeusi.
Kwa kiasi cha kama mkono wa mtu. Akasema nimeanza kuona kama kiasi tu cha mkono wa mtu, naona ni wingu lile. Akaambiwa ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua, mtumishi wa Mungu Eliya kabla hata aende kuomba tayari alikuwa ameyaona katika roho, akawa anaona ya kwamba kuna mvua kubwa. Ndio maana akamtangazia Ahabu akamwambia, ninasikia dalili na sauti ya mvua kubwa inayokuja, kwa hivyo nenda ule unywe, kisha ufanye haraka upaondoke, maana mvua kubwa inakuja. Alipokuwa akisema hayo, si kwa kuwa kulikuwa kuna dalili ya mvua, si kwa kuwa ati kulikuwa na mawingu, hakukuwa na mawingu, lakini aliyaona katika roho na akaanza kuyaendea akiyadai. Haleluya! Nataka niwaambie hivi, kuna mambo ambayo hata leo labda tunayalilia, kuna mambo ambayo hata sasa tunatamani tu yatuondokee, maana yametuchosha, ni magumu, ni mazito, kama hawa ambao walikuwa wamelaliwa na mvua hakuna, yani ukame, mifugo inakufa, watu wanakufa kwa kiu na njaa, ikawa ni shida kubwa. Kama hivi leo ambavyo nasi kuna janga la korona, yani limetatiza watu, wanaendelea kuongezeka, wakitajwa kwamba wanaugua, wana shida, wamepelekwa karantini, sijui vipi. Nataka niwaambie janga hili, nataka niseme watu wa Mungu, kanisa la Bwana, tumekuwa tukiomba na tunaomba hata leo. Nataka niwaambie hivi, msichoke kuomba wala msikate tamaa. Angalia taratibu ya mpango wa Mungu anavyofanya mambo yake, kwani kulikuwa na lazima ya hawa watu wazunguke siku 7, halafu ile ya 7, yaani siku 6, kisha ile ya 7 wazunguke mara 7. Ilikuwa ni kwa sababu Mungu ana kitu anachotafuta ndani ya mioyo ya watu. Kwani kulingana na huyu Eliya alivyokuwa akiomba na kumtuma yule mtumishi, akamwambia nenda mara ya kwanza, nenda mara ya pili, nenda mara ya tatu, mpaka mara ya 7 ndio kunaonekana dalili ya mkono wa mtu, dalili ya wingu, dalili ya mvua. Yeye alikuwa tayari ameiona mvua kubwa inakuja na akaitangaza, lakini dalili zilikuwa wapi? Nataka nikwambie hata sasa inawezekana iwe kwako ni siku ya kwanza au ni siku ya pili au ni siku ya tatu au siku ya nne, ukiendelea kuomba na labda unafika mahali pa kutaka kukata tamaa, nakwambia timiza wakati mtimilifu, kwa maana kuna wakati ulioamriwa wa wewe kupokea kile unachokitafuta kutoka kwa Bwana. Uko wakati mtimilifu ambalo jambo hili litatuondokea na tutakuwa na wakati wa kuburudishwa tena machoni pa Bwana. Ila nataka nikwambie hivi, kama walivyoambiwa wale makuhani kwamba waendelee kulibeba agano wakizunguka na wapige tarumbeta wakizunguka, nataka niwaambie huu ndio wakati wa watumishi wa Mungu kushikilia agano la Bwana, kuzunguka, kuwaambia watu juu ya upendo wa Mungu, kuwaambia watu ya kwamba Mungu anawajali na anawapenda, hata ingawa wangeona kwamba kuna dhiki hii, lakini wakimgeukia Mungu kuna usalama katika Bwana, kuna uhuru katika Bwana. Na tukifanya hivyo, hakika tutakuwa tunawasaidia watu kumiliki Yeriko zao, kupokea baraka unazotarajia kutoka kwa Bwana. Wakaambiwa waendelee kulibeba agano na wazipige zile pembe na kupiga matarumbeta. Ndio wakati wa watumishi kupiga tarumbeta, kutangaza ukuu wa Mungu, kutangaza ahadi za Bwana, ili watu wakapata kujua kuna Mungu aishie, kuna Mungu anayeweza, kuna Mungu anayependa watu, anataka awaokoe. Katika wakati mkamilifu anataka kutenda jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikate tamaa, usivunjike moyo, maana kila kitu kina wakati ulioamriwa kikaweze kukufikia na kikaweze kukufikia kulingana na maombi. Labda umekuwa unatamani upate kazi, nataka nikwambie kwa wakati mtimilifu wa Mungu, usipokata tamaa, ukiendelea kumtafuta Bwana, ukiendelea kumwomba, ukiendelea pia na kutembea ukitafuta, utapata, maana kuna wakati ulioamriwa kwa ajili ya muujiza wako huo. Na ikiwa umekuwa ukihangaika, hujui utafanyaje, hujaoa, hujaolewa, unatamani Kwamba nawe ukaingia katika jambo hili, lakini vitakuwa lini? Unashangaa, mbona watu hata hawajihusishi na mimi, kwani mimi nilifanya nini? Nataka nikwambie kuna kitu ambacho kunahitajika ukishughulikie, kukizunguka zunguka mara zile sita na ya saba, hata itakubidi uende mara saba, maana ndio wakati mkamilifu na ndio njia kamilifu ambayo wewe utaweza kupokea muujiza wako. Usichoke kwenda kuangalia, usichoke kupiga magoti, kwa sababu katika kutimiza yale ambayo Bwana amekuamuru unaingia katika wakati mtimilifu, wakati ulioamriwa wa wewe kupokea kile ambacho Bwana amekiahidi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi sitaki niendelee kwa sababu ninajua umenielewa.
Amen.
Ninataka nikutie moyo tu ya kwamba Bwana anakujali, anakupenda. Kuna wakati mtimilifu ambao anatamani kukupatia kile kilicho hoja ya moyo wako. Ela endelea katika kuzunguka kama alivyokuambia uzunguke. Ni kwa maombi, ni kwa kutafuta, ni kwa kusoma, ni kwa kufanya nini, chochote kile. Nataka ujue ya kwamba una haja ya kufuata agizo la Bwana, maana linakuelekeza katika wakati mtimilifu ambapo utaenda kubarikiwa, kupokea na kufanikiwa katika jina la Yesu. Na hasa la muhimu, baada ya maisha ya hapa duniani kuna furaha ya milele ambayo inapatikana na ni katika kumwamini Yesu Kristo. Ni katika kumwamini Yesu Kristo, kumpa maisha yako aingie ndanini mwako, naye akaweze kukuokoa na kukutakasa ili upate tumaini la uzima wa milele.